That your sins may be blotted out, when the times of refreshing shall come from the presence of the Lord. Nataka tusome kitabu ya pili katika Joel 2 and verse number 12. The book of Joel, chapter number 2. If you are there, say amen. Joel 2 and verse number 12. The Bible says, "Therefore also now, says the Lord, turn ye even to me with all your heart, and with fasting, and with weeping, and with mourning." Father, I pray that you bless the scriptures, even as we navigate through them. Pray for the revelation. In Jesus Christ we pray. Si mtu aseme amen. Amen. I want to speak about the power of repentance. The power of repentance. Toba. Nguvu zilizoko katika toba. Maandiko ambayo tumesoma katika Matendo ya Mitume mlango wake wa 3 mstari wa 19. Biblia inaongea kuhusu wakati ambapo Petro alikuwa anahubiri, anaongea na makutano. Ilikuwa ni baada ya Pentekote. Baada ya Pentekote, Roho ameshuka, wanafunzi wa Yesu washajazwa, wamepokea nguvu za Roho, anatembea na wao. Kwa hiyo maandiko inasema wakati ule watu walikuwa wanatoka katika mataifa yote wanakusanyika pale Jerusalem kwa sababu ya kufanya sherehe za Pasaka. Kwa hivyo wakati Roho aliposhukia wanafunzi mahali pale, watu walikuwa wametoka kwa mataifa yote na wako mahali pale, na wanafunzi walikuwa wako kwenye chumba cha juu, mahali ambapo Roho alishuka wakiwa. Kwa hivyo baada ya Roho kushuka, maandiko yanasema kwamba Petro akaanza kuhubiri. Kinachokufanya ukuwe effective katika maisha ya huduma ni wakati Roho Mtakatifu anapokuja juu yako. Kumbuka kwamba hawa ni wanafunzi ambao walikuwa wanatembea na Yesu, lakini hawangeweza kuhubiri Injili, hawangeweza kufanya ile kazi ya huduma ambayo Yesu alikuwa wamewatuma katika Mathayo 28 and verse number 19. Akawaambia, nendeni duniani kote mkahubiri Injili kwa viumbe wote. Hawangeweza kufanya kazi hiyo kwa sababu zile nguvu zilikuwa hazijawajia hawa wanafunzi. Lakini baada ya kupokea Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwamba Petro huyu ambaye alimkana Yesu mara tatu, Petro huyu ambaye alikimbia wakati kilikuwa kimeumana, amepata courage ya kusimama mbele za watu na kuanza kuwahubiria. Akaanza kuwatabiria na kuwafunulia maandiko kuanzia kwa vitabu za manabii. Na inasema wakati huo wakaokoka watu wapatao 3,000. So katika maandiko haya ambayo tumesoma, maandiko yanasema wale watu wanamuuliza, ni nini tutafanya? Ni nini tutafanya ili tuokoke? Na Petro anawaambia katika Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19 ya kwamba tubuni mkarejeshwe. Tubuni mkarejeshwe, ili zikaweze kuja zile nyakati za kuburudishwa. Nyakati za kuburudishwa zinazotoka wapi? The Bible zimesema the times of refreshment. The times of refreshment. The times of refreshment ambazo zinatoka wapi? Verse 19 iko wapi?
When the times of refreshing shall come from the presence of the Lord. Wakati wa kuburudishwa unaotokana na uwepo wa Mungu. Nataka niongee kuhusu kutubu. Hao wanafunzi na hao makutano ambao walikuwa pale, walikuwa wanafikiria kuna mambo makubwa ambayo wanafaa kufanya. Lakini Petro anakuja na jibu ndogo sana. Anawaambia tubuni mregeshwe. Purpose ya dhambi katika maisha ya mtu ni kupeleka mtu mbali na Mungu. Dhambi ni kama ugonjwa sugu, ugonjwa kama wa corona, ugonjwa kama wa ukimwi, ugonjwa kama wa kansa. Dhambi katika maisha ya mtu ni kama kansa. Kansa inapoingia katika maisha ya mtu inaanza kupanuka. Na purpose ya hiyo virus inapoingia katika mwili wako, hata kama haijakuua, purpose yake ni kukuua. Purpose ya virus ya kansa inakuja kwako kukuua. Purpose ya virus yoyote inakuja ikuue. So unaweza ukakaa nayo muda mrefu, unaweza ukavumilia nayo, inaweza ikakupeleka miaka, lakini mwishowe itafanya nini? Itakuua. Kazi ya dhambi ni kukuja kuua. Kuua ni kutenganisha mtu na Mungu. That is the purpose of sin. Shetani hawezi akakupiga mtu wa Mungu. Shetani hawezi akakuangusha. Shetani hawezi akakulemea kama kwanza hajaleta dhambi katika maisha yako. Shetani akitaka afanikiwe katika maisha yako, huwa analeta dhambi. When the devil introduces sin katika maisha yako, dhambi huwa inakufanya upoteze muscles. Dhambi inakufanya upoteze muscles. Wewe angalia mtoto, siangalie tu. Dhambi inafanya upoteze muscles zile za kupigana na shetani. Every time unapofanya dhambi ya aina yoyote, you can no longer stand before the devil to fight him. Dhambi inakuja kukuharibu. Dhambi inakuja kukupeleka mbali na Mungu. Inaweza kuwa wewe ulikuwa mwombezi mkali sana. Inawezekana ulikuwa mwimbaji mkubwa. Inawezekana ulikuwa mhubiri mkubwa. Inawezekana ulikuwa mtu ambaye unatembea na Mungu. But when sin comes in your life, you become vulnerable. You become powerless. You become a victim of the enemy. And therefore, ukitaka kurecover your lost power, ukitaka kurecover your lost identity, ukitaka kurecover vitu vilivyoliwa na shetani kwa maisha yako, ni nini unapaswa kufanya? You have to repent. Kanisani watu wamezoea neno toba. Kutubu si kumwaga machozi tu. Kutubu is a state of the heart. Wakati unapotambua na kujua ya kwamba nimekosa, wakati unapotambua na kujua ya kwamba nimetenda dhambi, wakati unapojua na kutambua ya kwamba nimefanya kitu ambacho singefanya, unachohitaji kukifanya kwanza, it is a state of the heart. Kuna watu ambao wanamwaga machozi kanisani, lakini wakitoka kanisani mioyo zao hazijabadilika. Repentance means the change of the mind. Wakati unapogeuka na kuacha kufanya yale mambo ulikuwa unafanya, wakati unapoanza kuchukia vitu ambavyo ulikuwa unapenda, wakati unapoanza kuona vitu ambavyo kwanza vilikuwa vizuri, unaanza kuviona kuwa kama vitu viovu, unaanza kuviona kama vitu vibaya. Repentance is the state of the mind, not the state of the mouth. Biblia inasema ya kwamba mwana mpotevu, ukisoma katika Luka 15, ukisoma kwamba mwana mpotevu alichukua mali yake akaenda. Wakati alichukua mali yake akaenda, Biblia inasema ya kwamba akaenda akakula mali yake, akatapanya mali kwa maisha ya zinaa, maisha ya usherati, maisha ya raha, akamaliza kila kitu. Lakini hata wakati mwana mpotevu alichukua mali akaenda, baba hakubadilika. Baba hakubadilika. Baba alibaki the same. Huyu mwana mpotevu ndiye alienda akatangatanga, lakini Inasema maandiko hivi, wakati aliporudiwa na akili yake akasema, nitarudi kwa baba. Alienda pale, na wakati alikuwa bado ako mbali, inasema Biblia, baba alimtambua akasema, mtoto wangu aliyekuwa amepotea ameenda mbali, amerudi. Baba akaenda akakutana naye, akamlaki yule mtoto. Kitu cha kwanza alichokifanya, alimtoa nguo, akaamurisha avalishwe vazi mengine, abadilishwe, akavalishwa nguo nyingine. Jambo la pili ambalo alifanyiwa, alivalishwa pete. Jambo la tatu alilofanyiwa, alivalishwa viatu. Baba hakukumbuka ama kuweka ndani ya moyo wake ya kwamba huyu mtu alikula mali yangu, huyu mtu ameenda karibu mali yangu, huyu mtu ameenda karibu vitu zangu, kwa hivyo sitamrudisha nyumbani. Listen to me, the heart of a father, the heart of a father. Huyu baba katika hayo maandiko huwa anaashiria Mungu. God is always waiting on you. Hakuna dhambi ambayo inaweza kusema katika maisha yako ya kwamba it is too big for God to forgive. There is no sin that is too big ambayo inaweza kushinda the mercies of God. There is no far you can go where the grace of God cannot reach na ikakurudishe. Biblia inasema huyu mwana alienda mbali sana, lakini alipoamua kurudi alipokelewa. Mtu wa Mungu, inawezekana there is a far you have gone. Kuna umbali umeenda katika vitina, kuna umbali umeenda katika zinaa, kuna umbali umeenda katika hasira, kuna umbali umeenda katika kukosa kusamehe watu, kuna umbali umeenda kwa vitu fulani fulani, kuna umbali umeenda kwa kukwaza watu. Anasema hivi, baba yangu, si urudi. Anasema si urudi, baba yangu anakungojea. Dhambi hiyo itakuua, mtu wa Mungu. Dhambi hiyo itakumaliza. Dhambi hiyo itakuua. Dhambi hiyo kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba unateseka. Huyu mwana wa mpotevu aliteseka wakati alikuwa ako mbali na baba, aliteseka wakati alikuwa mbali na nyumbani. Hakuna mahali pazuri kama kukaa nyumbani. Nyumbani ni kwa Mungu, nyumbani ni hapa kwa Baba, nyumbani ni kwa ufalme. Hakuna mahali pazuri kama kukaa kwa Mungu. Kuna vitu shetani ana introduce katika maisha yako na kukuambia ya kwamba ukiwa mbali unaweza ukakaa vizuri kuliko wale wako nyumbani. Huyu kijana alidhani ya kwamba akienda mbali ataishi maisha mazuri kuliko wale wako nyumbani. Hakujua ya kwamba shetani ni muongo. I came to tell you, shetani ni muongo. Akikuja kwa maisha yako anadecorate vitu za kukuua zinakaa kama vitu vizuri, anadecorate vitu za kuharibu maisha yako zinakaa kama vitu za maana, anadecorate vitu za kukumaliza zinakaa kama vitu ambazo unahitaji. The devil is a liar. Huyu kijana akafikiria ya kwamba mimi nikijisota, baba yangu anipee vitu yangu, mimi nitaenda nijipange, mimi nitaenda nikae vizuri, lakini hakuelewa ya kwamba shetani anampeleka mahali pa mateso. Hakuelewa shetani anampeleka mahali ataumia. Nimekuja tu nikwambie, mtu wa Mungu, ni si wakati wa kwenda mbali. It is a time. Hata kama umeenda mbali, unasemanga ya kwamba mimi siwezi kusamehe, unafanya vituko nyuma ya tenda, unafanya vituko wakati uko peke yako, unakosea Mungu, umekwaza watu, umesengenya watu, umefanya vituko, umefanya vitu ambazo ni za aibu. Anasema hivi Mungu, hizo vitu ni za kukumaliza. Kuna milango umefunga kwa sababu ya dhambi, kuna mapigo ambayo umevutia kwa sababu ya dhambi. Si anasema hivi, ukitaka kupona unahitaji kutubu, ukitaka kupona unahitaji kugeuka. Petro akaongea na watu akawaambia hivi, tubuni mkarejeshwe. Ni wakati wa kurejeshwa. Mtu wa Mungu anasema anahitaji kukurejesha. Atakurejesha tu ikiwa utarudi, atakurejesha tu ikiwa utageuka. Watu wengi kanisani wanamwaga machozi, wanamwaga na mate na makamasi, wanaanguka Chini, wanajifanya wamenyenyekea, lakini ni kunyenyekea ya uongo, kunyenyekea ya kupretend, kunyenyekea ya watu kuona. Total humility si ya kuonyesha watu, total humility si ya kufanya watu waone. Total humility inatoka ndani ya moyo na inabadilisha the state of the mind. Kuna watu kanisani ambao mind zao zinaweza zikabadilika. Kunao watu hapa ambao mind zao zinaweza zikageuka. Vile alikuwa anawaza kuhusu usherati, anaanza kuwaza in a new way. Vile alikuwa anawaza kuhusu kutosamehe watu, anaanza kuwaza in a new way. The Lord says, ni wakati wa kutubu, mukaregeshwe, ili zije nyakati za kuburudishwa zinazoletwa na presence ya Mungu. Presence ya Mungu haiwezi ikakaa mahali kuna dhambi. Kanisa ambalo dhambi imejaa inafukuza mbali uwepo wa Mungu, unatoweka. Hata mkilia, hata mkiomboleza, hata mkigaragara chini, mahali hakuna toba, mahali kumejaa dhambi, uwepo wa Mungu hauwezi ukakaa hapo. Mwanadamu ambaye anaishi kwa dhambi, hata akiomba 2 hours, hata akikaa kwa milima, hata akihubiri akirukaruka, hata akishauta, mwanadamu ambaye anaishi kwa dhambi, uwepo wa Mungu hauwezi ukatembea na yeye. Uwepo wa Mungu unatembea na watu ambao wako na mioyo za kubondeka. Anasema hivi Bwana ya kwamba yeye yuko karibu na waliobondeka mioyo, waliovunjika mioyo. Watu waliovunjika mioyo ndio wanaweza wakatubu. Watu waliovunjika mioyo ndio wanaweza kusema "My father, I am sorry," na ni sorry ya kutoka kwa moyo. Watu ambao kanisani, kuna watu wamejaa kanisani, kuna mabrother wengine kanisani na wadada wengine kanisani wako na toba za uongo. Yani anasema tu I'm sorry, anasema nisamehe, ile ya kupitisha wakati, yani mambo yaishe. Lakini mkiwachana anarudi kukusengenya, mkiwachana anarudi kufanya vituko. My father anaangalia moyo. Je, moyo wako uko aje? Je, moyo wako unakaa aje? Uko kanisani lakini wewe ndio unasengenya kanisa. Uko kanisani wewe ndio unagonganisha watu. Uko kanisani wewe ndio unafanya vituko. Uko kanisani wewe ndio unasambaratisha. Uko kanisani unajifanya umeokoka, unasema wewe ni mwokovu, unasema wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini anapotazama moyo anaona umeharibika. Anasema hivi, tubuni mkaregeshwe, tubuni mkaregeshwe. Baba yangu anatafuta wale watu wanaweza kutembea na wao, ni wale tu ambao mioyo zimevunjika, ni wale tu ambao wanaanguka chini, wanamwambia my father, si unisaidie nibadilike, si unisaidie nitembee na wewe, si unisaidie nitembee kwa uhaki, si unisaidie nitembee kwa utakatifu. Anakutafuta huyu Mungu. Ni nani ambaye atarudiwa na akili aseme mimi nitamrudia Baba? Ni watumishi wangapi nyumbani mwa Baba ambao wanakula na kunywa na kusaza, wanaishi vizuri kuliko mimi mwana? Akasema mimi nitaenda tu, hata asiponikubali kama mtoto, anikubali kama mfanyikazi, as long as niko in the presence. Mtu wa Mungu, kuna vitu ambazo zinapatikananga tu in the presence, hata ukienda utangatange hautawahi kuzipata. Huyu mtu alienda mbali, akafikiria atapata refreshment, akafikiria ataburudika, lakini akasahau ya kwamba burudani iko in the presence. Kuna vitu unavyovitafuta, sijui nini unachokitafuta, lakini anasema Mungu nikwambie, whatever you are looking for haipatikani kwa mganga, whatever you are looking for haipatikani Nairobi, whatever you are looking for haipatikani kule unafikiria, it is in his presence. Akasema Petro, tubuni mkaregeshwe, ili zije nyakati za kuburudishwa zinazotoka in the presence of God. In the presence of God kunatoka kuburudika, in the presence of God kunatoka amani, in the presence of God kunatoka msamaha, in the presence of God kunatoka baraka, in the presence of God kunatoka afya, kuna vitu vizuri. Na ndio huyu mwana mpotevu Sema mimi nitaenda tu, hata nikikataliwa kama mwana, nikubalike kama mfanyikazi, as long as niko around Father, niko karibu na Baba, niko kwa maeneo ya nyumbani. Ni nani ndani ya moyo wake ambaye anasema mimi natamani nikamrudie huyu my father, kuna vitu zimenisumbua huyu.